Na mtazamaji, mwakilishi wa wadi ya Kalama Johanna Munyao anazidi kupokea matibabu hospitalini wiki mbili baada ya purukushani na maafisa wa kaunti ya serikali ya Machakos iliyopelekea kuvunjika kwa mguu wake. Munyao anataka mkondo wa sheria ufuatwe kikamilifu wakati ambapo maafisa 10 waliohusika katika purukushani hiyo wakishtakiwa. Mwakilishi wadi huyo anawataka wanasiasa kufanya siasa bila vurugu, kwani nchi hii ni ya kidemokrasia.
Ni kukuwe na political tolerance. Tumeona mambo mengi yakitukia na ni sequence of events. Tumeona juzi kule Kakamega MCA aliuawa, kukanyamaza. Tukaona tena MCA amechapwa, kukanyamaza. Kuna MCA mwingine alichapwa na goons pande ya Kisumu, kukanyamazwa. Sasa Machakos imetendeka. Naomba watu wasinyamaze. Ile jambo ambao haina maana sana ni wakati jambo kama hili linatendeka na watu wanajaribu kuleta siasa ndani ya hiyo jambo, sababu ikishatendeka inakuwa ni mbaya sana.
Mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Maeke kutoka wadi ya Kalama.